Gazeti iandikwe, social media iandikwe.
Hey guys, nakwambia mambo yamechemka. I don't want you to swipe up this video. William Ruto ameattend burial ceremony ya babake Davis Chirchir, CS of Energy, upande wa Bomet County. Na ukweli ni kwamba William Ruto ameanza clashing na Auditor General. Auditor General anatuambia kwamba hizi affordable houses zote ambazo William Ruto amekuwa akijenga, 90% of them hazina title deeds. Jamaa anajenga, ana handover. Unasikia? Ana handover. Sasa wale watu wanaingia kwa shida, na tumekuwa tukiambiwa na Rigathi Gachagua kwamba nunua hizi nyumba at your own risk. Anza kuingia kwa hizi nyumba na kuanza kulipia at your own risk. Kwanza wakati William Ruto anaenda nyumbani, zitarudishwa zote kwa sababu ziko under William Samoei Arap Ruto's name. Unaona guys, sio mali ya serikali, ndio maana hata hazina title deeds. Yo, unajua during Uhuru Muigai Kenyatta's regime, Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga hizi nyumba bila kukata wafanyikazi wa serikali mshahara, na alikuwa anakopa tu, na alikuwa pia ana collect taxes. Sasa William Ruto anakata wafanyikazi wa serikali na collect taxes, na bado anafanya nini? Anakopa usiku na mchana. Unasikia guys, I want you to watch. Mambo yamechemuka. William Ruto, it's like amepanic baada ya Auditor General kuja na report kwamba hizi nyumba hazina title deeds. Hata kuna baadhi za soko pia hazina title deeds. Unaenda kusikiza, you are going to be shocked.
Report ni nyingi, headline pia ni nyingi.
Ensure umeelekea tafadhali, ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Nataka tuanze na William Ruto. Usikize lies akiwa upande wa Bomet leo hadharani mbele ya wananchi. Unajua sasa amekuja kukanusha hii story ya Auditor General. Then niko na kuwekea pia report ya Auditor General anatuambia kwamba hizi affordable houses hazina title deeds. William Ruto anazijenga zote, hadi kuna soko hazina title deeds, but William Ruto anaendelea ku hand over. Unasikia guys, wale mnaendelea kununua hizi nyumba, mko kwa shida. Kazi yetu ni kuja tu hapo kwa mitandao kuwachanua. Ukitaka kusikia, sikia. Kama hutaki, achana nayo. Ukitaka kuchanuka, shauri yako. Acha tuanze na William Ruto.
Ukweli ni kwamba unga ilikuwa 250, leo unga ni 120, 140.
Hey, William Ruto, pepo ya uongo inasumbua Rais William Ruto. Unajua saizi, wacha nikutume supermarket saa hii. Enda na 120 shillings ununue unga kama utapewa, ama 130 kama utapatiwa. Unga ya ugali ni 150 and above. Enda saa hii super ama duka lolote iko karibu na wewe. Enda saa hizi ununue unga. Ndio ukuje uniambia sasa kwenye comment section, Raipenda, unatudanganya. Ukweli rais amesema unga ni 120, 130. Sasa Raipenda unatudanganya. Unga ni 120, 130 ama 140. Unajua William Ruto anaongea kwa sababu anataka kufurahisha wananchi. Anataka kufurahisha umati kwa sababu amepata nafasi ya kuongea. Hiyo crowd iko pale imeattend burial ceremony. Sasa hiyo crowd William Ruto hatalipia. Amepata chance, lazima aongee uongo wake wote uishie pale. Ile mambo anatuambia mambo ya unga, yeye aliona offer. Sasa pale ile offer ilikuwa ina expire in 12 hours. Yeye anatuambia unga ni 120, 130. Kitu ikiwekwa kwa offer, yeye anatuambia imeteremshwa. Can you continue?
Ile universal health coverage tulipanga na serikali ya Jubilee, ilipangwa na serikali ya NARC, ilishindikana. Hiyo universal health coverage leo tuko na watu milioni 30.7 wamejisajili ndani ya SHA.
Mambo ya SHA hapo sasa. Unajua guys, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta's regime, Uhuru Kenyatta alikuwa na kitu inaitwa Linda Mama. Na hapo kwa Linda Mama ilikuwa ina cover mama akiwa mjamzito. Wakati unaenda kujifungua, Uhuru Kenyatta alikuwa analipia hizo do, unatoka free as long as umeregister. Unasikia guys? Wakati William Ruto aliingia, akaitoa. Juu yeye hataki kitu itakuja kumuumiza. Yeye anataka faida peke yake.
Akatoa Linda Mama, na during Uhuru Muigai Kenyatta's regime kulikuwa na kitu inaitwa NHIF. NHIF, unajua hiyo kitu ilikuwa mzuri kwa sababu gani? For example, nimeregister kama mimi nikiwa na mwanamke, lazima afanye nini? Anaweza tibiwa kutumia hiyo kadi yangu. Mtoto wangu the same, mama yangu same, baba yangu the same, hata brother yangu anatibiwa as long as nimepeleka hiyo card pale, kumaanisha nimeamua kufanya kumsaidia ili atibiwe free, hana do. Lakini wakati William Ruto ameingia, ameitoa, ameweka kitu inaitwa SHA. Hii SHA ni wizi tupu, kwa sababu hata mwanamke, for example, uko mjamzito na umeregister ndani ya SHA. Sasa hiyo SHA itakucover tu. Wakati unajifungua lazima utaingiza huyu mtoto ndani ya SHA. Kama sio hivyo, akigonjeka hatatibiwa. Jua uko nayo, lakini mtoto hatatibiwa, lazima utalipia mtoto pesa cash. Unasikia guys? Kumaanisha William Ruto anataka zaidi. Tukiwa watu 10 kwa boma, kila mtu akuwe na yake. Sasa hao ni watu wangapi? William Ruto amekusanya doo ngapi? Unasikia guys? That's why tunapiga hiyo SHA vita kabisa. Ni scam. Ni scam. Yaani anataka kubenefit zaidi. Now, tuendelee.
Tulikuwa na program ambayo tulizungumzia miaka yote ya housing, haiku take off. Kwa miaka 3 tunajenga nyumba 240,000. Ya Bomet hapa iko tayari, ready, nakuja ku hand over.
Ndio hiyo sasa mambo ya affordable houses. Ndio una hand over, umejenga. Unajua sasa Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga hizi affordable houses kutumia taxpayers na kukopa kidogo. Nikakwambia Uhuru Kenyatta ametoka akiacha deni ya 6 trillion. Ukiongeza na Kibaki 2 inakuja 8 trillion. But for William Ruto saizi venye tunaongea, in less than 4 years ako na 6 trillion. Kumaanisha amekopa Uhuru Kenyatta akiwa pale kwa miaka 10. Unasikia guys, Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga hizo affordable houses. Na hakuwa anakata wafanyikazi wa serikali, but William Ruto anakata, anachukua taxpayers na bado anafanya nini? Anakopa. Na kwa hiyo affordable houses, ukweli ni kwamba za Uhuru Kenyatta ziko na title deeds, but hizi za William Ruto hazina title deeds. Plans za William Ruto ni zipi? Ni zipi? Wale wananunua hizi nyumba watapitia mazito. Can you listen?
A report by the Auditor General Nancy Gathungu has established that nearly 70% of the ongoing affordable housing projects do not have title deeds, raising concerns that the multi-billion shilling Kenya Kwanza Affordable Housing Program could face future legal disputes over land ownership. The special audit further indicates that markets constructed under the economic stimulus program launched by President William Ruto account for a majority of the 269 projects missing key paperwork. Emmanuel Too has that report.
From a concept.
The Auditor General's Special Audit Report on the status of affordable housing projects conducted between the financial year 2022 to 2023 to 30th April 2025 has laid bare serious legal gaps that could haunt President William Ruto's flagship projects in the future. The report reveals that a number of projects were implemented on community land or land held under customary tenure, while others completely lacked verifiable ownership documentation. In some cases, the land is owned by county governments, further complicating ownership and legal clarity. Notably, a total of 269 out of 394 projects, representing 68% of the total projects, lacked the crucial documentation. They include 54 affordable housing projects, 4 social housing projects, 125 economic stimulus program markets, 28 solar high-mast floodlight projects, 22 modern market projects, 28 market stores and sheds, and 8 social and physical Infrastructure projects.
On issues where we require some clarity.
Housing Principal Secretary Charles Hinga, who appeared before the National Assembly Public Accounts Committee, says the number of projects with title deeds has since improved, albeit marginally since the audit.
Of the 394 projects since reviewed by the board, 125 are now confirmed to hold valid land documentation, a near threefold increase from the 48 verified at the audit stage.
Still, of the 394 projects, only 14 had title deeds, 9 had letters of allotment, 23 with certificates of search, and 2 built on community land. The Auditor General warning of future ownership tussles. The special audit also established that no formal cost-benefit analysis or project appraisal framework was documented prior to launching the program. No formal affordability threshold analysis was provided to inform pricing or beneficiary targeting.
This committee, you're probably looking at issues that are bad, things that have not been addressed. Yes. And that is why we wondered, why are we coming to this committee? Is it that things are so bad?
This report was shared to the CEO, and they stayed for it for 2 weeks, interrogating it. I know he can, so Peter can agree to that. And they returned, I have the copy of what he returned to me.
The accounting officer, please do the paragraphs as read, give the responses, interact with the auditor, report back to the committee within 2 weeks. You want 3 weeks? Okay, 3 weeks.
Gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya. Mariko, kitabu ya Mariko Bishop, Mariko 10 40, mstari wa 46 inasema, Bartimaeus anasema ule mtu kipofu aliponywa na Yesu, lakini baada ya kuponywa na Yesu ikatokea debate, ikatokea mjadala kama hii tu ya magazeti hii. Oh, sijui huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Oh, sijui huyu mtu baba yake ndio ilikuwa sababu. Debate kubwa. Mnajua Bartimaeus aliwaeleza nini? Nyinyi endeleeni na debate, lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona. Yes, si namna hiyo. Yes, that's what Bartimaeus said. You can have as much debate as you want. You can write as many headlines as you want. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. We have made a difference in universal health coverage. We have made a difference in our agriculture. We have made a difference in education. We have made a difference in housing. We have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. I believe it with the whole of myself because it is the truth and it is the reality. So, maneno ndio hiyo. Unajua, nimekuwa kwa hii siasa siku mingi jameni. Hii dunia tumezunguka ya kutosha. Nasikia hawa, nasikia wale, tunasikia wengine. Hiyo ni maneno kidogo. Mimi tu nataka niwahakikishie. Maneno yangu niko naye ni mbili peke yake. Kitu ya kwanza ni kuwa focused na transformation ya Kenya. Kitu ya pili ni kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya itembee ikiwa moja. Na ndio sababu tulitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja.
Najua kuna wale wako na kisirani mingi, hawalali usiku mchana. Hii broad based tutabomoa kwa njia gani? Kwa sababu wamezoea ukabila, wamezoea ubaguzi, wamezoea chuki. Mimi nataka niwaambie Mungu atatujalia, kwa sababu mzee huyu anayelala hapa, mumesikia, mzee huyu anayelala hapa, katika eulogy yake, page yake imeandikwa eng kutit ko kamwa kole, eh? Kamwa eng kutit kole ii, ogero mie netya ako kararan netya yemeng'chindos chetupcho eng kibagenge. Let me translate. Wacha ni translate. Mmeona hapo kwa huyo eulogy ya mzee, imesemekana katika Zaburi 133. Hapo kwa Zaburi inasema ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Alafu mstari ya 3 inasema pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Yes. Hapo ndio mimi niko, kuunganisha Wakenya ndio tupate baraka ya Mungu na kupanga transformation ya nchi. Hii ingine yote hii iko siku yake. Sijui kama tunaelewana. Bishop, ameche atuch eng yotok. Ongen ole ameche amwa kit. Ochamwo kityo amwa kit agenge le iye. Sawa sawa? Ongen ole matatya. Okase? Ongen ole matatya ang'ololi kutit eng igorta neteni nemi biik alake. Maunoto? Lakini ochamwo ra nitoni kityo kidogo amwa ng'olyo agenge. Kamwa ng'olyo nebo iman Aaron eng yo kole Aaron ii, anga komach kwamech kipkoskong. Anan ne? Kole ii, ang chichi kinyo koboch ano? Maunoto? Kobo iman. Lakini anyun ii, amache atebenak akwek. Tos otinye wasiwasi ole ami ko arue? Anan okere chemarket notinye, anan okere banda nawendi arochi emet? Okere anan mokere? Katatinye makosa ndakolechino in ara chichi, angakile kipkotuberi ngoyo mamenoktoi, makiro, maki. Okase? Akobotok makoset. Ngaelesanak anyun. Okase? Amu is nguno ii, konyalila. Amu awendi nguno akutung'oti, asomsei, asome cho, nyawe komasi bakutungyi asom chun, ibakutungyi chun.